Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli hapa baada ya hii picha ya Niffer kuwa imepostiwa. Yuko barabarani anauza ukwaju. Yuko barabarani anauza ukwaju na watu wanasema hizi bidhaa za ukwaju jamani, si zime toka sokoni hazina hata miaka 6. Ina maana ndani ya miaka 5 4 tayari Niffer ameshadunduliza kutoka kwenye ukwaju mpaka kuingiza makontena kutoka China. Basi watu wanarejea kwa Mange Kimambi na kusema kila ambacho Mange Kimambi aliweza kukisema kwamba bwana Niffer alisaidiwa na jamaa anaitwa Yahaya wa South Africa. Watu wanasema hiyo itakuwa ni kweli. Unaona bwana, kwa sababu huwezi ndani ya miaka 5 iliyopita huo unauza ukwaju alafu leo unashusha makontena kutoka China ya mabidhaa, una marenji, una majumba na nini na vitu kama hivyo. Yakaja akasema ngoja na mimi ni kaanze kuuza ukwaju, kumbe utakuwa na faida kubwa sana. Yakaja akasema hakikisha unampata pia na Yahaya. Yakaja akasema shoga yangu, hao wana kazi za ziada mama, sio ukwaju. Kwa sababu kwamba haki yake amepambana sana na Mungu amemfungulia. Sasa hivi ni zamu ya kulia kivulini. Mungu amzidishie inshallah. Yakaja akasema pia kwamba Allah atakulipa heri wewe unayemwombea heri mwenzako. Yakaja akasema pia kwamba ngoja na sisi tuanze kuuza ukwaju, wenda tutatoboa. Kwa sababu kwamba Yahaya, popote ulipo, mtu wa maana sana wewe. Yakaja akasema pia kwamba alishasema ye mwenyewe kwenye mafanikio yake kapitia mengi sana, akiwemo ya kuzalilisha licha ya kutolewa huko, lakini still anapambana. Wengi wanaliwa nyuma na wapo tu hamna lolote lile. So by the way, hii kauli ya mara kwa Mparange mara sijui nini, Mange Kimambi ndo aliyoisema kwamba bwana sijui Niffer alishiriki mapenzi ya kinywa na umbile na vitu kama hivyo apate pesa. Wewe akaja akasema Yahaya mtu wa maana kabisa, kwa sababu kwamba kwani huyu Yahaya ndio aliyeimbwa na Lady Jaydee. Yeye akaja akasema kwamba au amepambana au Yahaya akampa watu ina hasa kwamba au amepambana au Yahaya akampa watu na wahusu nini? Sinao watafute mibaba iwape kama ni raha. Kwa sababu kwamba Yahaya wa kwanza kujulikana aliishi South Africa, JD studio, kwamba JD arudi studio, Yahaya tumempata alipo na anapoishi. Akaja akasema kwamba alafu asa kwamba alafu anatuambia walianza na mtaji wa 300,000 tu. Akaja akasema wakati Yahaya yupo live. Kwa sababu kwamba katoka mbili lakini anaonekana ni mpambanaji, haijalishi hela katoa wapi, lakini sikafanikiwa. Alichofeli ni kumfungulia duka mwanaume. Mwana bwana huyu akaja akasema kila nikitaka kulala nasikia sauti inaniambia mimi Yahaya, amka ule daku. Sasa kwamba kuamka anakutana na ice cream za ukwaju. Kwa sababu kwamba alijipambania, amejipata, wacha enjoy, alafu mnazidi kumpaisha kibiashara nzuri sana hiyo. Yakaja akasema pia kwamba tunapaswa kuomba connection tu na sie tufanikiwe. Huyo akaja akasema pia kwamba sasa nasemaje huyo? Wangapi wanatembea na mabosi hamna wanachokifanya, ukifanya kitu ni akili yako tu. Na Niffer alijaliwa akili kubwa akatimiza malengo yake, inshallah na sisi Mungu atufungulie njia. Naona bwana huyo akaja mwingine akasema kwamba jamani, unakuta mtu anahisi anakujua kuliko unavyojijua, kwani Jides alishaimba huyo Yahaya anaishi wapi na jina lake halisi ni nani? Kwani watu hata wafanyeje watasema sema tu. Mimi naona asingekuwa anajibu ingelikuwa poa zaidi. Anasema baki na maisha yake tu inshallah. Mwingine pia akaja akasema tatizo Bongo watu wanapenda sana kusemea maisha ya watu. Kati yao wameyaficha hao kwamba hao wanaomsema huyo Niffer kuhusu maisha yake ya nyuma, wao wenyewe hakuna wenye marinda hata mmoja, na wengine Mpaka leo wanajifanya wameolewa wakati wanadanga na kuuza kinyume na maumbile mpaka leo. Na ndio maana wanawake wengi leo wanazaa kwa operation. Kila mtu ana maisha yake, Mungu ndio atakaye mhukumu kila kiumbe chake. Sasa kwamba acheni kusema maisha ya watu. Yakasema kwamba hata kama amehongwa tunampenda hivyo hivyo, kwa sababu kuna warohongwa wakaishia sifuri. Afadhali yeye kahongwa kafanya cha maana, kwa sababu kwamba kila mja ana mapito yake na alichoandikiwa riski atakayo ipita, hiyo ni riski yake ambayo alitakiwa kuipambania ili apate. Sasa kwamba Allah msimamie kutafuta riski ya halali. Yakasema pia kwamba hii riski ndo riziki au ndo nini? Do. Yakasema kwamba hata kupewa hela na mwanaume si ni kupambana pia. Wangapi wanaliwa bure na hawana kitu. Yakaja akasema kwamba kwa haya mapito aliyopitia kwa kujishusha kufanya biashara ambazo wengine wanazidharau, huyo binti lazima afanikiwe zaidi ya hapo alipo, na mkono wa Mungu hakuna atakayemshusha. Yakaja akasema pia kwamba ila wanawake sijui wataendelea kuwa wajinga mpaka lini. Da, sasa huo wivu wa nini sasa? Wengine wapiga vita kwamba na wewe pigana vita yako uone kama hata huyo Yahaya alampatwa Niffer kama atakufikisha hapo ulipo sasa hivi. Hasa kwamba mkubali tu msiargue kipumbavu. Hata hizo njia ambazo wewe unaona wenzako hawajapata kihalali, wakati hujajua hata wewe ukipata huko hautoboi. Pigana vita zako mzee. Do. So ndo hivyo. Ni baadhi ya komenti za watu. Huyu akaja akasema kwamba huyu dada ni mfano bora kwa watoto wa kike. Wangapi wamehongwa na wamebaki na magonjwa na matongotongo, hawana hata kiduka cha mangi. Niffer ni bonge moja la demu. Anasema kwamba moyo wake isiwe sababu kwamba kutii moyo wake isiwe sababu ya kumfutia mazuri yote aliyopambania.